Ayoma TV tuko na Abdul Suleiman Sopu, mfungaji ambaye ameibuka mchezaji bora katika mechi ya fainali ya kombe la FA Young Africans dhidi ya Coastal Union, lakini pia ni mchezaji ambaye amemaliza akiwa na mabao 9 na yeye ndo amechukua jana zawadi pamoja na mpira. Yeye amefunga hat-trick mbili kwenye michuano hii ya kombe la FA. Tunamuita Mr. Hat-trick. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hongera.
Asante.
Kwanza ilikuwa ni matamanio yako au tageti zako kwamba ufanye kile ambacho umekifanya na pia uwafunge Yanga goli tatu, hasa kipa Diarra ambaye hakuwahi kufunga magoli hayo?
Mimi kama mchezaji maandalizi yangu ilikuwa tangu mwanzoni mwa msimu kwamba nichukue mfungaji bora, haijalishi nacheza na nani, iwe Yanga iwe Simba iwe timu yoyote ambayo nakutana nayo, malengo yangu nifunge niweze kuwa mfungaji bora.
Jana umeweza kumfunga Diarra magoli matatu, kitu ambacho pia yeye atakaa akikumbuka. Kwanza unajisikiaje? Kipa ambaye amekuja ni bora sasa hivi ana clean sheet nyingi kwenye ligi kuu. Vipi kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa upande wangu najisikia vizuri kwa sababu Diarra ni kipa mzuri, ana kila kitu, ametimia. Kumfunga magoli matatu kipa kama yule kwangu mimi naweza nikajipa hope kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho nimekifanya, kwa sababu watu wengi ambao wamecheza na Diarra hawajawahi kufanya hivyo, lakini kwangu mimi nimeweza kufanya hivyo.
Mmewezaje kustahimili pressure ya mchezo wa fainali mkikutana na Young Africans ambao walikuwa na rekodi nzuri kwenye ligi kuu na ile ilikuwa lazima mshinde patikane?
Pressure kwangu mimi ilikuwa ni ya kawaida na pia kitimu ya kawaida, kwa sababu fainali ni fainali na kila mtu alikuwa anajiandaa kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo pressure kwetu ilikuwa sio kubwa kwa sababu fainali na malengo yetu ilikuwa ni kuchukua ubingwa, lakini bahati mbaya haikuwa kwetu.
Ilionekana ulikuwa mwepesi sana kuwatambuka mabeki wa Young Africans. Ni kwa sababu tu mlishacheza na Mwamnyeto mnamfahamu au ilikuwa ni siri gani hasa?
Siri kubwa ambayo ilikuwa ni rahisi kuwatambuka mabeki wa Yanga ni maandalizi ambayo tulijiandaa kitimu, pia maandalizi binafsi ambayo nimejiandaa kwa mchezo huu na namshukuru Mungu nimeweza kufanya vizuri.
Kuna tetesi kwamba Azam FC wanakuhitaji, lakini pia Young Africans na Simba. Vipi kwa upande wako, kati ya hivi vilabu vikubwa vitatu, sehemu gani ambapo pengine unatamani kwenda kucheza?
Timu yote ambayo inahitaji huduma yangu na pia kama tutaelewana vizuri, mimi nipo tayari kufanya nao kazi.
Kwa hiyo tunajua tumesikia kwamba umesaini miaka 2 Coastal Union kabla ya fainali ya jana. Vipi, ni kweli au ni tetesi tu kwa sababu ni timu yako na bado uko hapa?
Coastal ni timu yangu na nilisaini pia ni mkataba kwa hiyo.
Miaka 2.
Yeah.
Kwa hivyo kwa ambaye atakuhitaji pengine conditions unaongeza na maslahi yako pia yawe juu.
Yeah, ambao watanihitaji waweze kuwasiliana na Coast waweze kuongea.
Vipi kwa ofa ya Simba imekujaje, inalingana na hii ambayo Coastal ametoa au wewe mwenyewe ndo unapangilia?
Ofa siwezi kuzizungumzia kwa sababu hivyo ni vitu binafsi, kama mtahitaji kujua, lakini nafikiri baadaye mnaweza mkajua.
Kwa hiyo lakini Simba wametangaza nia ya kukutaka.
Ya, timu zipo ambazo zimetangaza nia ya kunitaka, siwezi kuzisema, lakini ofa zipo.
Kuna taarifa kwamba unatakiwa kwenda kwenye majaribio nchini Norway. Vipi, upo tayari na umejipangaje pia kwa ajili ya jambo hilo, au pengine unaweza uka mute kwa sababu tu ya vilabu vya Tanzania?
Hapana, siwezi kumute kwa sababu malengo yangu mimi ni kucheza nje, na nafikiri nafasi imetokea kwangu mimi ni furaha, na nitachukulia nafasi hiyo kama ndo njia mimi kutoka hapa.
Katika mchezo wa jana, nani amekuwa bora zaidi kwako kwa upande wa Young Africans ukiacha na wewe ambaye umetoka na hat-trick?
Watu ambao walikuwa bora kwangu kuna Faisal Salum, kuna Sure Boy, kuna Khalid Aucho, Dickson Job, wote wamefanya vizuri katika mchezo.
Shukrani sana.
Asante.